بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: وقال ابن رجب رحمه الله: وكثير من العلماء المتأخرين يخص اسم السنة بما يتعلق بالاعتقاد لأنها أصل الدين والمخالف فيها على خطر عظيم. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema maulama wengi waliokuja nyuma wanalihusu jina la sunna kwa mambo yanayohusiana na itikadi, liannaha aslu ddin, sababu jambo la aqida, jambo la itikadi ndiyo msingi wa dini. Kwa hiyo wanahusu jina la sunna kwa masala ya itikadi. Walmukhalifu fiha ala khatarin adhim, mwenye kukhalifu jambo hilo la aqida anakuwa juu ya hatari kubwa. Anayekhalifu aqida hii sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa juu ya hatari kubwa. Kwa hiyo maulama hawa mutaakhirin waliokuja nyuma, yahusu isma sunna bima yataallaqu bili'tiqad, wanalihusu jina la sunna kwa masala yanayohusiana na itikadi. Waqala rahimahullah, as-sunna hiya at-tariqatu al-masluka. Pia amesema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, sunna ni njia yenye kufuatwa. Fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mal wal-aqwal. Sunna ni njia yenye kufuatwa, kwa hiyo hukusanya hilo kushikamana na alivyokuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika masala ya itikadi na masala ya amal, yani ibada, wal aqwal, na maneno yote yanakusanywa na jina hili la as-sunna. وقد أطلق اسم السنة على عقيدة أهل السنة والجماعة عقيدة السلف. Na huwa likaitwa jina hili la sunna huitwa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo ndiyo itikadi ya salaf, watu wema waliopita. Huwa likaitwa jina hili ala aqidati ahli sunnati wal jamaa, aqidati salaf. Wasunnatu hiya tariqa, na sunna ndiyo njia. Wa hum yattabi'una tariqata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-sahabati radhiyallahu anhum, na hao ahlu sunna wanafuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na njia ya masahaba radhiyallahu anhum fil i'tiqadi wal amal, katika masala ya itikadi na masala ya ibada. Ahlu sunna wanafuata njia hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu anhum. Waqad urifat kutubu al-i'tiqad bismi kutubi sunnah, vimejulikana vitabu vya itikadi kwa jina la vitabu vya sunna. Vitabu vya aqida vinaitwa vitabu vya sunna. Waqad urifat kutubu al-i'tiqadi bismi kutubi sunna, vimejulikana vitabu vya itikadi kwa jina hili la vitabu vya sunna. Wasada dhalika fil qarni thalith alhijri, likaenea hilo jina hilo katika karne ya tatu ya hijri, fi asri al-imami Ahmad rahimahullah, katika zama za Imamu Ahmad rahimahullah, haithu adhhara ahlul bid'i bid'ahum, wakati watu wa bid'a walipodhihirisha bid'a zao, wajaharu biha tasnifan wa mudhahara, wakazidhihirisha kwa kuzitungia vitabu na kufanya munadhara, mujadala. Faallafa ahlu sunna fi raddi alaihim kutuban sammauha kutuba sunna, watu wa sunna wakatunga vitabu kwa kuwarudi hao watu wa bid'a, wakatunga vitabu wakaviita kutuba sunna, vitabu vya sunna.
Wa min tilka alkutubi awalan as-sunnah lilimam Ahmad rahimahullah, katika vitabu vilivyotungwa kwa kuwarudi watu wa bid'a katika mambo masala ya itikadi, masala ya amal, ni kitabu hiki as-sunna, kitabu cha Imam Ahmad rahimahullah. Pili, as-sunna li Abi Bakr ibn al-Athram rahimahullah. Tatu, as-sunna lil-Khallal rahimahullah. Nne, as-sunna libni Abi Asim rahimahullah. Tano, as-sunna li Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahumullah. Sita, as-sunna li Muhammad ibn Nasr al-Marwazi rahimahullah. Saba, sharh as-sunna lilBarbahari rahimahullah. Nane, usulu sunna libni Abi Zamanin rahimahullah. Hivi vitabu vimetungwa kuwarudi watu wa bid'a katika kuelezea masala ya aqida, masala ya itikadi, masala ya amal. Wa hadha al-lafdhu ahlu sunna asbaha mustalaqan yutlaq wa yuradu bihi ahadu ma'nayaini. Lafdhi hili ahlu sunna limekuwa ni istilahi, yani maulama wamepatana kwamba ni istilahi ambalo huitwa na hukusudiwa moja ya maana mbili. Hukusudiwa kwa lafdhi hili ahadu maanayaini, moja ya maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, maana naam, ni maana am yenye kuenea. Wayadkhulu fihi jami'u man yantasibu ila alislam, wanaingia katika lafdhi hilo wote, watu wote wanaojinasibisha na Uislamu wanaingia ada rafidha, isipokuwa hawa rafidha. Hii ni maana am, maana inayoenea ambayo pia inakusudiwa katika lafdhi la as-sunna. Wanaingia Waislamu wote isipokuwa rafidha, mashia hawaingii. Wal maana thani, maana ya pili ambayo yuradu bihi kalimatu sunna ma'nan akhassu wa alyaqu min al-ma'na al-'am, ni maana akhas ambayo ni maana ndogo finyo kuliko maana ile pana inayoenea Waislamu wote isipokuwa Rafidha. Wa yuradu bihi ahlu sunnati al-mahdha al-khalisati min al-bid'a, watu wa sunna safi ambayo inaepukana na uzushi, ndio wanakusudiwa kwamba hawa ni ahlu sunna, watu wa sunna, sunna ile safi ambayo imeepukana na uzushi. Wayakhruju bihi sairu ahli al-awai wal bid'a, wanatoka kwa maana hii khas, watu wote wa bid'a wanatoka kwa maana hii ambayo ni akhasu na alyaqu. Yakhruju bihi sairu ahli al-ahwai wal bid'a, wanatoka watu wote wa bid'a kwa sababu wana uzushi walioeneza katika Uislamu, kal khawariji wal jahmiya wal murji'a washia wa ghairihim min ahli albid'a, na wengineo katika watu wa bid'a wanatoka katika neno hili ahlus sunna. Tumesoma huko nyuma kwamba ahlus sunna ni wale ambao wanajinasibisha na sunna na kutekeleza sunna na kushikamana na sunna, hawa ndio wanaitwa ahlus sunna. Ama ahlul bid'a wao hawana sunna yoyote wanaoitekeleza wala wanaoshikamana nayo. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, falafdhu ahli sunnah yuradu bihi man athbata khilafata thalatha. Lafdhi la ahlu sunna hukusudiwa kwa lafdhi hilo wale wenye kuthibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu. Man athbata khilafata thalatha, wanaothibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu. Fayadkhulu fi dhalika jami'u tawaifi illa ar-rafidha, wanaingia katika neno hilo vikundi vyote isipokuwa Rafidha hawaingii, sababu wao hawathibitishi ukhalifa wa hawa watatu, wao wanathibitisha ukhalifa wa Ali peke yake. Idhan lafdhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata thalatha fayadkhulu fi dhalika jami'u at-tawaif illa ar-rafidha, wanaingia katika lafdhi hilo vikundi vyote isipokuwa Rafidha.
Wa hadha bil ma'na al-am, na hii ni kwa maana ile am, ile ambayo inaenea Waislamu wote isipokuwa Rafidha. Waqad yuradu bihi ahlul hadithi was sunnati al-mahdha, na huwa ikakusudiwa kwa ahlu sunna, watu wa hadithi, watu wa sunna iliyo safi. Fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu sifati lillahi ta'ala, hawataingia katika lafdhi hili isipokuwa wanaothibitisha sifa za Allah mtukufu. Hawaingii katika ahlul hadithi wa sunnati al-mahdha isipokuwa wanaothibitisha sifa za Allah mtukufu ndio wanaoingia katika lafdhi hili la ahlus sunna. Wayaqulu inna alqur'ana ghairu makhluq, pia akasema kwamba Qur'ani haikuumbwa. Wa inna Allaha yura fil akhirah, na kwamba Allah ataonekana huko akhira. Wa yuthbitu alqadar, na akathibitisha qadar, makadirio ya Allah. Wa yuthbitu ma siwa dhalik min al-umur al-ma'rufa inda ahli al-hadithi was-sunna, anathibitisha mengineyo yasiyokuwa hayo katika mambo yanayojulikana kwa ahlul hadithi was sunna. Huyu ndio muradi wa ahlul hadithi was sunna au wa ahlus sunna, mtu ambaye anathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuzibadilisha maana yake, bila kuzifanya tawil. Huyo ndio ni katika ahlus sunna. Na anayesema Qur'ani haikuumbwa, si kama Mu'tazila wanaosema Qur'ani ni kiumbe kama viumbe vingine, Qur'ani imeumbwa na Allah hataonekana huko akhira. Haya yote ni maneno ya Mu'tazila ambayo hayana dalili yoyote katika Qur'ani na Sunna, bali dalili ni kinyume cha itikadi zao hizo mbaya. Dalili ni kinyume cha itikadi hizo mbaya. Dalili zinaonesha Qur'ani haikuumbwa, sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Moja katika aya zinathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Inna Allaha yura fil akhirah, na Allah ataonekana huko akhira. Dalili za Qur'ani zinathibitisha kuonekana Allah huko akhira. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, moja katika aya zinazothibitisha kwamba Allah ataonekana huko akhira. Wayuthbitu alqadar, na anayethibitisha qadar pia ni katika ahli sunna. Na pia aya nyingi zipo katika Qur'ani zinazothibitisha qadar. Wayuthbitu ma siwa dhalika min al-umuri al-ma'rufa inda ahli al-hadithi was-sunna, na anathibitisha mengineo yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo yanajulikana kwa ahlul hadithi was sunna. Kwa hiyo asiyethibitisha hayo huyu si katika ahlus sunna. Fahadha bil maana al-akhas, hii ni kwa maana ile akhas, sio ile maana ya amu kwamba Waislamu wote isipokuwa Rafidha. Hii ni maana ile akhas ya hii ahlu sunna. Idhan fa ahlu sunna hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liannahum talaqaw anhu mubashara usul al-i'tiqad kama talaqaw umur al-ibada. Kwa hiyo ahlu sunna ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sababu wao wamepokea dini hii moja kwa moja, wakapokea kutokana na mtume moja kwa moja misingi ya itikadi. Liannahum talaqaw anhu, sababu wao masahaba wamepokea kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara, moja kwa moja, usula li'tiqad, misingi ya itikadi. Kama talaqaw umura al-ibada, kama walivyopokea mambo ya ibada ndivyo walivyopokea misingi hii ya aqida. Fahum a'rafu al-khalqi bi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, masahaba ndio wanaojua zaidi kuliko watu wote sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam na aqida ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa atba'u laha mimman jaa ba'dahum, wa atba'u laha mimman jaa ba'dahum, wakawafuata hao, kufuata sunna hizo wale waliokuja baada yao.
Kwa hiyo masahaba ndio wanaojua zaidi kuliko watu wote wengine sunna za Mtume saa sallam na aqida ya Mtume saa sallam na manhaji ya Mtume saa sallam na Uislamu wote kwa jumla. Masahaba wanajua zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo wanaowafuatia hao katika waliokuja baada yao pia wakajinasibisha na hao, pia hao ni ahlu sunna.
Wattabi'una lahum biihsan, wale waliofuatia hao masahaba kwa wema katika masala yote ya itikadi, ya manhaji, ya ibada na muamalat, pia wao wanaitwa ahlus sunna. Wa ahlus sunnati aidan hum tabi'una lis-sahaba biihsan. Hapa nabainisha ahlus sunna pia ni wale wanaokuwafuatia masahaba kwa wema, almuqtafuna atharahum fi kulli asrin wa misrin, wale wenye kufuata athari zao katika kila zama na kila mji. Ahlusunna pia humu tabi'una lisahabati biihsan, ni wenye kuwafuata masahaba kwa wema, almuktafuna atharahum fi kulli asrin wa misrin. Kwa wema ni vipi? Kuwafuata masahaba katika masala yote ya itikadi, ya manhaji, ya ibada. Almuktafuna atharahum fi kulli asrin wa misrin, wenye kufuata athari za masahaba hao katika kila zama na kila mji. Wa ala rasihim ahlul hadithi wal athar, na juu ya hao ni watu wa hadithi na athar. Fa ahlu sunnati wal jamaa humu sahaba wattabi'un wasalafu salih wa a'immatul huda ahlul hadithi wal ilmi wal fiqhi fi ddin fi alquruni thalathati almufaddala. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa ni masahaba na wenye kuwafuatia masahaba na watu wema waliopita na maimamu wa uongofu, watu wa hadith na ilmu na fiqhi na ujuzi katika dini katika karne tatu bora zile, masahaba, tabi'un na atba'u tabi'in. Hawa ndio ahlu sunnati wal jamaa. Wa man iktafa atharahum wattabaa sabilahum, na wenye kufuata athari zao na wakafuata njia yao, hao pia ni ahlu sunna wal jamaa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Walam yuhdith walam yabtadi' fi ddin ma lam yakun min hadihim, na asizushe mtu katika dini jambo ambalo halikuwa katika muongozo wao hao salaf. Walam yuhdith walam yabtadi, hao walikufuata athari zao na wakafuata njia zao, wasizushe katika dini ma lam yakun min hadihim, jambo ambalo halikuwa katika muongozo wao. Liannahum kanu ala almahajjati albayda wa ala alhuda alqawim wasirati almustaqim, sababu wao walikuwa katika njia nyeupe, walikuwa katika muongozo ulio sawa, walikuwa katika njia iliyonyooka. Ala bayinatin min rabbihim, kwa hoja kutokana na Mola wao. Lam ta'sif bihimul ahwa'u wal fitan, lam ta'sif bihimul ahwa'u wal fitan, upepo ule wa bid'a na fitan haukuwa kumba watu hao, hawakuingia kabisa katika bid'a.
Lam ta'sif bihimul ahwa'u wal fitan, upepo wa bid'a na fitna haukuwa kumba hao. Walam tahrifuhumul bid'u anil urwati alwuthqa was-sirati almustaqim, bid'a hazikuwapendua kuacha ile kamba madhubuti na njia iliyonyoka. Walam tahrifuhumul bid'u anil urwati alwuthqa was-sirati almustaqim, na bid'a hazikuwapendua zikawapotosha wakawacha kamba madhubuti, was-sirati almustaqim, na njia iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha. Kwa hiyo hawa ndio ahlus sunnati wal jamaa. Lakini watu waliozusha katika dini wakafanya inadi katika dini na uzushi wao, hao wako mbali na hao ahlus sunnati wal jamaa. Eti wao pia wanajiita eti watu wa bid'a wanakaa vikao kwamba wao eti ni ahlus sunnati wal jamaa. Hawana sunna yoyote wanaofuata wala hawana jamaa, wajiita tu kwa madai yasiyo na dalili yoyote. Wajijua kwamba wao ni watu wa bid'a na furqa.
Wao ni ahlul bid'a wal furqa, si ahlus sunnati wal jamaa kabisa. Na wao wanajua wao wanajua hilo kwamba wako mbali na sunna, wako mbali na jamaa hii iliyoamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini basi tu ni kutaka kubabaisha watu, lakini watu wameshawajua kwamba wao ndio ahlul bid'a wal furqa. Wa ahlus sunna hum kullu man kana ala ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wat-tabi'un fil hadyi adh-dhahiri wal batin. Ahlus sunna ni kila aliyekuwa katika hali na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wenye kuwafuatia hao, fil hadi dhahiri wal batin, katika muongozo wa wazi na wa ndani. Fahumul muttabi'una liathari sahaba wattabi'in wa a'immatil huda almuqtada bihim fi ddin. Ahlu sunna ni wale wenye kufuata athari za masahaba na athari za tabi'in na maimamu waongofu wenye kufuatwa katika dini. Alladhina lam yabtadi'u, maimamu ambao hawajazusha katika dini, walam yubaddilu, wala hawajabadilisha dini hii, walam yuhdithu fi dini llahi ma laysa minhu, wala hawajazusha katika dini ya Allah jambo ambalo halimo. Hawa ndio ahlus sunna. Sasa hawa sio wafuata kina nani? Wafuata kina nani hawa kuzusha mambo haya? Hawa ndio ahlus sunna ambao hawajazusha wala hawajabadilisha wala hawajatia katika dini jambo ambalo halimo, kama alivyosema Mtume sallam na kutahadharisha hilo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, jambo lake hilo halitakubaliwa, litakataliwa na litarudishwa kwake. Hadithi wanazisoma lakini hawataki kufahamu. Si kwamba hawafahamu, hawataki. Hawataki kufahamu. Lakini hadithi wanazisoma, wanajua maana yake, wanajua kwamba huu ni uzushi. Sasa sijui kama hawajui uzushi huu umeanzishwa na nani. Pia pengine wanajua lakini hawataki kujua. Washajua kwamba uzushi huu umeanzishwa, uzushi wa Maulid umezushwa na wale Ubaidiyun, watu waovu ambao maulama waliwakufurisha kwa sababu ya uovu wao. Maulama waliwakufurisha ndio walioanzisha na waanzilishi wakuu wa Maulidi. Wanajua, na kama hawajui basi wajue hivyo. Maulidi hayakuanzishwa na watu wema, la hasha. Maulidi yameanzishwa na watu waovu Ubaidiyun, wakajinasibisha na Fatimiyun, lakini ni watu waovu ambao tayari maulama waliwakufurisha kwa vitendo vyao viovu walivyokuwa wakivifanya, wakaanzisha maulidi haya. Sasa hawa watu wa bid'a wa sasa hawayajui hayo, au wanayajua lakini wajifanya hawayajui. Lakini maulidi hayakuanzishwa na kina hadha Al-Habib Saleh, hivyo Al-Habib Saleh, si kama hivyo, hakuanzishwa na hawa wa sasa, la. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah fi ta'rif ahli sunna humul mutamassikuna bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa mattafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa anaelezea taarifu, maelezo ya ahli sunna ni kina nani. Qala humul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna ni wenye kushikamana na kitabu cha Allah Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mattafaqa alayhi sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, na yale ambayo wamewafikiana juu yake wale waliotangulia wa mwanzo katika masahaba muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema. Katika taarifu hii ndipo wanapotoka mahizbi. Mahizbi wanatoka kabisa katika taarifu hii ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu wao hawafuati haya, Hawafuati manhaji ya Mtume sallam na masahaba wake. Yote waliofikiana na masahaba wao wanatoka, wako nje ya haya. Kwa hiyo wao pia ni mubtadia, wao si katika ahlus sunnati wal jamaa. Wao wanaohizbia, halafu tena wanafanya inadi na kusema kwamba hakuna dalili katika Qur'ani na Sunna inayokataza uhizbi. Amshasikia maneno hayo? Hakuna dalili katika Qur'ani na Sunna inayokataza uhizbia, bali dalili ni nyingi, dalili ni nyingi zinazokataza uhizbia. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun, moja katika aya zinazokataza uhizbia. Sasa hawa ni mahizbi moja kwa moja, ni mubtadia, wako nje ya taarifu hii ya Sheikh al-Islam alivyoarifisha Ahlus Sunnah. Waqala Ibn Hazm wa Ahlus Sunnah alladhina nadhkuruhum ahlul haqqi wa man adahum fa ahlul bid'ah. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah asema ahlus sunna hawa ambao tunawataja ndio watu wa haki. Wa ahlus sunna alladhina nadhkuruhum ahlul haqqi, na watu wa sunna hawa tunaowataja ndio watu wa haki. Wa man adahum, wasiokuwa hao, fa ahlul bid'a, ni watu wa bid'a na ni watu wa batil. Fa innahum as-sahabatu radiyallahu anhum, kwani ahlu sunna ni masahaba radiyallahu anhum. Wa kullu man salaka nahjahum, na kila aliyefuata manhaji yao na njia yao, min khiyari tabi'in, katika watu bora wa tabi'in, thumma ashabul hadith, kisha watu wa hadithi, wa man tabi'ahum min alfuqahai jilan fajilan ila yaumina hadha, na wenye kuwafuatia hao katika maulama wa fiqhi jilan fajilan, umma kisha umma mwingine mpaka siku yetu hii. Wa man iqtada bihim min alawami fi sharqi al-ardi wa gharbiha rahmatullahi alayhim, na wenye kuwafuatia hao katika awamu, watu wa kawaida, katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, rahma za Allah ziwashukie. وقال ابن الجوزي رحمه الله: ولا ريب في أن أهل النقل والأثر المتبعين آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم وآثار أصحابه هم أهل السنة. Ibn al-Jawzi rahimahullah asema hakuna shaka kwamba watu wa nukuu na watu wa athari wenye kufuata athari za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na athari za masahaba wake, hao ndio ahlu sunna, hakuna shaka. Wala raiba fi anna ahla an-naqli, watu wa nukuu wanaofuata nusus za Qur'ani, nusus za hadithi, ndio ahlu an-naqli wal athar almuttabi'ina athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wenye kufuata athari za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa athara ashabihi, na athari za masahaba wake, hum ahlu sunna, hakuna shaka kwamba wao ndio watu wa sunna. Liannahum ala tilka tariqi allati lam yahduth fiha hadithun wa innama waqa'at alhawadith wal bid'u ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Hao ndio watu wa sunna kwa sababu wako katika njia hiyo ambayo lam yahduth fiha hadithun, halikutuka halikuingia ndani yake lolote lenye kuingia la uzushi, haikuingia katika njia hiyo uzushi. Wa innama waqa'atil hawadith wal bid'a, isipokuwa matukio hao na uzushi ulikuja baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. وقال عبد الرحمن السعدي رحمه الله: فأهل السنة المحضة هم السالمون من البدع الذين تمسكوا بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في الأصول كلها. الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله anasema ahlu sunna safi ni wale wenye kusalimika na uzushi. Humu salimuna min albid'a, ni wale wenye kusalimika na bid'a na uzushi.
Alladhina tamassaku bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ahlu sunna ni wale wenye kushikamana na vile alivyokuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, fil usuli kulliha, katika misingi yote, usuli tauhid wal risala wal qadar wa masail al-imani wa ghairiha. Wakafuata misingi hiyo yote, kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika misingi hii yote, misingi ya tauhid, misingi ya risala, misingi ya qadar na maswala ya imani yote na mengineyo, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa taarifati hizi za maulama zote zinawafikiana kwamba ahlus sunna ni wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika masala ya itikadi, katika masala ya manhaj, katika masala ya ibada, katika masala ya muamalat na akhlaq, katika masala yote ya dini wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ghayruhum min khawarija wa mu'tazila wa jahmiya wa qadariyya wa murji'ah wa man tafarra'a anhum kulluhum min ahli albid'a al-i'tiqadiyya, na wengineo ambao ni makhawariji na mu'tazila na jahmiya na qadariya na murji'a na waliotokana na hao, wote hao ni watu wa bid'a za itikadi. Kulluhum min ahli albid'a al-i'tiqadiyya, wote hao ni watu wa bid'a za itikadi. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.